Hey, vampire ya Ruiru. Watu wa Ruiru mwache kudanganywa ati vampire imekamatwa. As long as ule mdaktari mkubwa pale Ruiru na kila mtu wa Ruiru pale mnamjua. Watu wa Ruiru mnajua huyo daktari mwenye ana create hizi vampire, as long as hajakamatwa hakuna vampire imekamatwa. Hii
Tuko Ruiru. Nikikupata masaa mbaya, lips inaenda. Next ni Juja, wengine Nairobi. Alafu Mt Kenya sasa.
Imekamatwa ni ya pili. Ilikamatwa ya kwanza mkarelax, watu wa Ruiru wakasema oh, sasa vampire zimeisha, hiyo imeshikwa. Hii ingine tena imekuja ikauma mtu, mkasema oh, mkaambiwa hapana, sasa vampire zimeisha. Wacha niwaambie guys, kuna information saizi nimepata mpya. Watu wa Ruiru musikize na msikize tena kwa makini vizuri, mpate kujua, kwa sababu idadi ya vampire saizi Ruiru zimekuwa nyingi zaidi. Mtashangaa sana saizi the number yenye naenda kuambia ya the vampire yenye imecreatiwa pale Ruiru. Kwa sababu tell me why after two huyu ameshikwa ati ameuma huyo mwanamke,
Fungua uso wake ino. Fungua uso ya mbwa wewe. Nini unaficha hapo mbwa hii? Wewe unaumana, huyu achomwe.
the another day, yani hata masaa haijaisha 24. Kuna mwingine tena ameuma jamaa hapa kwa kisogo, kuna amevuta mwingine kwa kisogo pale, na pia yeye amekuwa vampire. Pia yeye amekuwa vampire. Na nikawauliza swali nikawaambia vizuri, mbona hizi vampire, kwa sababu ni watu machua, ni wanaume, alafu hizi vampire haziattack watoto wadogo, haina haja na watoto wadogo. Hakuna mtoto mdogo hata mmoja kwa list yenye nimepata ati cases ya mtoto mdogo wa under 15 years ameshikwa na hizi vampire ya Ruiru ama ameumwa na hizi vampire ya Ruiru. Ina target watu wazima peke yake, na idadi kubwa ya hizi vampire ni wanaume. Mwanamke saizi mwenye ni vampire ni wanawake wawili peke yake. Kuna mwanamke wa 32 years na kuna huyu mwanamke ambaye ako saizi around 19 years pale ukimwangalia. Lakini hao wengine wote 20 something ni only men guys. Na kuna huyu daktari mkubwa guys, ndio nataka watu wa Ruiru wasikize vizuri. Na msiposhikamana nyinyi watu wa Ruiru kumaliza hizi vampire, hakika itamaliza watu. Na kwa sababu saizi vampire yenyewe imetoa list, the owner of the vampire na vampire mkubwa ama daktari mwenyewe ndo vampire mkubwa ametoa list na anasema after pale Ruiru anaenda kuattack pale Juja. Vampire ina move to Juja people. Watu wa Juja wakae tayari. After kutoka Juja imesema the next target yake inataka kuingia Mount Kenya, ipepete kupepeta pale Mount Kenya. Na hii kitu isipozuiliwa saizi mapema guys, inaenda kukua disaster. Kwa sababu gani? Nimewambia vizuri, ni daktari wa mkubwa sana pale Ruiru, na kila mtu anajua huyu daktari, kila mtu anamjua, na serikali bado inaendelea kuchunguza, na venye inachunguza ndio inafanya uchunguzi yayo kuwa slow zaidi, inakuwa polepole zaidi, na mambo inaendelea kuharibika. Kwa sababu huyu daktari kitu anafanya, anafanya sample kwa mwili ya binadamu. Na mwili yenyewe anafanya sample. Mnakumbuka hapo like 2 weeks to 3 weeks ago, kuna huyu daktari amekuja akajiadvertise pale akasema ati kuna chanjo ameunda. Mnakumbuka? Ati kuna chanjo ameunda ya family planning ya wanaume. Wachana na ile yenye watu walikuwa wanajuanga ya kitambo ati yo mwanaume anaweza enda family planning so that sijui nini nini nini. So kuna huyu daktari alikuja akajiadvertise na akasema kuna family planning ameunda. Musikize vizuri sana watu wa Ruiru, na mjue hiyo hospitali na muitaje hapa hivi kwa sababu mnaijua, msave wengine. So huyu daktari kitu anafanya, anaita watu pale wanaume ambao wanaenda kujifanya wanatafuta family planning kwa sababu wataki wanawake wao waende hizo family planning. Muna get? So hii shindani akishadunga mwanaume, mwanaume akidhani ameenda family planning, hizi shindani zinaongeza mwanaume hormones fulani, joto fulani, na huyu mwanaume anaanza kutamani kila mtu mwenye anamuona mbele. Na that's why unaona guys, hawa wanaume wenye wamegeuka wakawa vampire, even their family, their wives and their children are looking for them. Baada ya kutoka pale kwa ile clinic ya huyu daktari, ako pale pale Ruiru Center, Ruiru Town kwenyewe. Akishatoka pale kwa hiyo hospitali amedungwa hiyo shindani, Chini ya dakika 20 hiyo shindani inakuanga tayari ishaanza kufanya kazi kwa mwili ya mwanaume. Na sasa unapata huyo mwanaume anapotea mwelekeo, anaanza kuenda njia zingine, hajielewi ni nani, hajui jina yake, afanye nini, yani ajitambui kabisa. Ajitambui kabisa. Na ndio unapata hata mwenye alikamatwa wa kwanza anajaribu kuulizwa kwa nini uliuma mtu, kwa nini uliattack mwingine akiwa pale kwa nini kwa cell, kwa sababu uchunguzi bado inafanywa, sababu mwenyewe ajekubali amefanya makosa. Anaanza kusema ni content. Content gani hiyo usiku na kamera gani ilikuwa inamulika, na hiyo kamera ni gani ya kuja elezea watu basi ni content. Yes, mimi na postingi hapa na anafanyanga hii challenge. Content gani ya kuuma mtu? Hakuna kitu kama content hapo. That's why hao watu wanadungwa hiyo shindano, wanasahau, wanatupa memory mpaka mtu anajiona yeye alikuwa content creator. Vampire yenyewe inajiona ilikuwa content creator. Tell me why huyu mwanamke mwenye ameumwa jana guys. Huyu mwanamke mwenye ameumwa juzi. Huyu wa Ruiru, bibi ya mtu amepatana na vampire ikamconvince chini ya 10 minutes kama ule Mrussia bana. Yaani chini ya 10 minutes mjuani na mtu ushaingia box yake mpaka ushampea location ya mahali mtaenda lodge. Na huyu mwanamke mwenyewe ana confess, anasema hajawahi toka nje ya ndoa yake. Guys, welcome to BIGY TV. My name is Biggie. Niambie hiyo ni nini? Hiyo ni nini inaendelea pale Ruiru? Mwanamke ameenda kulala na mwanaume, hajui kama ni vampire, ameona ni binadamu wa kawaida. Baada ya kulala na yeye ndo amegeuka. Alafu mkumbuke vizuri guys, hawa wenye wamekamatwa, they are not the real vampire. Hawa si wale the main product, the first product yenye iliwaka, kwa sababu ule mtu aliumwa wa kwanza, mlimsikia vizuri akisema the guy is a giant, ni kama Goliath, ni mtu giant. Hiyo jitu ni giant design, yani hauwezi shindana naye hata ukuwe na nguvu kiasi gani. Lakini mkiangalia hawa vampire wameshikwa recently, ni vampire tu, ni watu tu hivi hivi, ni mtu tu, yani ako very very weak, ako very weak na ako very thirsty kukunywa damu ya binadamu. Kukunywa damu ya binadamu. Hizi sambo, kwa nini hizi sambo zimeundwa na inaletwa hapa kwa Mount Kenya peke yake? Ni nini hii inaendelea? Watu, kila mtu saizi Ruiru ameshtuka, mtu anaogopa kutembea, mtu anaogopa kukaa peke yake, kwa sababu hata hofu si ati kwa watoto, kwa sababu this vampire imeonekana kabisa haina haja na watoto wadogo. Ingekuwa ni kitu ni kimunyama, yani kimekuwa na kiu kinataka tu kukunywa damu, ungesikia madogi maumbwa za pale Ruiru zimeanza kupotea, oh, watoto wamepotea, oh, imeshika mtu randomly. Lakini unaona iko na certain taste. Kama ni furumbanya inachagua, kama ni lips inachagua, kama ni macho, yani inakuchagua, kwa sababu wanaume wenye wameuawa, mmesikia vizuri wenyewe wakisema alikuja tu anakuapproach, anakusalamia vizuri, anakupiga ka jokes moja, the moment una smile, hiyo kusmile kwako ndo inamvutia. Hiyo kusmile kwako tu ndo inamvutia, wewe unastukia tu lips, ha, imeenda. Kwa sababu hii shindani yenye wanadungwa, hii shindani ya family planning inakuja ya family planning fake, inawageuza kwa sababu ni sambo. Huyu jamaa anajaribu kucreate, anajaribu kuunda ugonjwa, na hiyo ugonjwa ikiendelea kusambaa hapa Kenya, ako na dawa yenye atataka atatoa baadaye aiuze kwa bei kali sana ili itibu, sababu hii si ati ni kitu inaua. Alafu polisi wananishangaisha ama serikali yetu inashangaisha, unashikaje vampire? Vampire yenyewe unaishika, alafu unaenda kuifungia kwa jela, jela yenye iko na nini? Iko na binadamu wa kawaida. Ni nini hicho unafikirianga sometime? Badala hiyo kitu muipige risasi, muipige muiue, ama muifungie quarantine huko kwenyewe, waumane wakiwa wenyewe huko, munawapeleka kwa cell ambaye iko na binadamu wa kawaida. Sasa hiyo ni kumaliza vampire ama ni kuiua? So saizi list vampire yenyewe, the kingpin yenyewe ya vampire ama the vampire leader imeongea. Na hii vampire leader baada ya kuongea, imeongea tu after ule kushikwa na mwana ule mwenye alishikwa ameuma mwana bibi ya wenyewe kwa lodging, ndio ikakuja ikatoa statement hiyo vampire yenye ni leader.
Na imetoa statement ikasema inatoka Ruiru inaenda Juja, ikishaenda Juja sasa inaanza kutembea all over Mount Kenya. Kumaanisha nini? Inajua the moment na inajua the movement venye inasambaza hii uvampire yake kwa mwili ya binadamu, na very quick, very soon Mount Kenya mzima utaanza kusikia tu cases za mavampire zimejaa. Guys, ni kuhatari, ni kubaya. Tufanye nini? Tufanye nini? Anyway, I'm Biggie, BIGY TV.